Shwari kabisa. Basi shindano limeanza vizuri kabisa, ikiwa ni mbio za kupokezana virojo jinsia mchanyato, ambapo jinsia iliyoanza tunaona ni jinsia ya kiume itakuwa inakuja kukabidhi jinsia ya kinadada. Kwako Paul Kipkemboi. Na kama nilivyokueleza ni kwamba kirojo chenyewe huwa kimetengenezwa kwa malighafi spesheli kabisa ya alumini, ikiwa urefu wake ni sentimita 30, mduara wa sentimita 13 na uzani wa gramu 50. Hivi kuifanya jinsia yote umri wowote kuwa katika hali nzuri tu ya kuweza kukimiliki kirojo chenyewe. Haya, jinsia ya pili inakabidhiwa kirojo na kuondoka kwa uzuri kabisa, ambapo sasa wanasalia na mita 200 peke yake kuweza kuja kutamatisha shindano hili, ambapo kundi hili litakuwa linakuja kulikabidhi kundi la tatu. Second leg ndiyo lugha iliyokuwa ikitumika pale kitambo, lakini katika tafasiri ya Kiswahili tu ni kundi la pili. Wanapita kwa uzuri kabisa wakiwa pamoja. Kwako Mwangi.
Bila shaka wanakuja nzuri kabisa, team B, Kenya B, alafu Uganda, Kenya A, Maureen Thomas. Haya,
Kundi la tatu linakabidhiwa kirojo na kuondoka kwa uzuri kabisa, ikiwa ni jinsia ya kiume. Hivi basi tafsiri kwamba kundi la nne na la mwisho itakuwa ni kina dada. Kina dada ndio itakuwa kundi la nne na la kutamatisha shindano nzima kwa jumla. Kwako Mwangi, ambapo namuona mwanadada nguli kabisa Mary Moraa anakisubiria kirojo kwa hamu na gamu kabisa. Kwako Mwangi. Atapiga makofi. Timu Uganda inang'ang'ana kabisa.
Ephraim alafu Uganda, Mary Moraa ana shida, ana haraka Moraa.
Ephraim. Kumbuka hapa tunazingatia muda. Muda ndio jambo la kuzingatia kabisa. Hapa ni muda na muda tu. Hapa ni muda na muda tu, ndio jambo la kuzingatia kabisa. Hapa kumbuka, mwanariadha anakimbia dhidi ya mwenzake na vile vile dhidi ya muda.